Karibu kwenye Uchumi Kitaa. Hapa tunachambua teknolojia na uchumi kwa undani, tukifanya dhana ngumu kuwa rahisi na zinazoweza kutekelezeka. Kila wiki tunakuletea maarifa yatakayokusaidia kuboresha masuala yako ya kifedha na kidigitali. Na hii ni The Tidbit.
Ili uweze kufanikiwa unahitaji kitu kimoja. Kuna somo huwa ninafundisha linaitwa Personal Value Creation. Watu wengi hawafahamu ya kwamba kila wanachokitafuta kiko ndani yao. Na ili uweze kufanikiwa hauhitaji vitu vya nje, bali unahitaji vitu vya ndani ambavyo vitatafasiri vitu vya nje kuweza kukufanikisha ufanikiwe. Kwa nini? Imenichukua muda mrefu kujenga maarifa nilionayo kwa sababu niligundua kwamba ili niweze kuwa na mchango mkubwa katika jamii ambao watu wataona kitu nilicho nacho wakilipie, ni kujenga uwezo mkubwa wa mambo fulani ambayo yanaweza kuwasaidia watu wengine kuweza kubadilisha maisha yao. Lakini ni kupitia kugundua uwezo nilionao ili uwezo huo uweze kunisaidia kufanya mambo pasipo kujitahidi. Na ndio maana katika program ambazo ninafundisha kupitia Jipate Mentorship Program, moja ya kitu ambacho nitakushika mkono ni kitu kinaitwa Self Purpose Discovery. Yaani lazima ujigundue wewe unatakiwa ufanye nini katika ulimwengu huu na una uwezo gani. Halafu tunapeana mazoezi na kuhakikisha ule uwezo unaibuka, na ili uweze kufanyaje? Kutumia uwezo huo kutatua matatizo ya watu, kwa sababu biashara imejengwa katika nini? Ujinga. Nishawahi kuambia watu kwamba biashara imejengwa katika ujinga. Kadri unavyojua kitu ambacho wengine hawajui na ukatatua matatizo yao, ndivyo unavyolipwa. Kwa hiyo karibu katika mentorship program yetu ambayo inaitwa Jipate Mentorship Program katika website yetu ya www.jipate.ac.tz. Tukushike mkono katika program zetu ambazo zinaanza mentorship ya miezi 3 hadi 6 kwa personal development, ambayo tutaangalia njia ya namna gani ya kutengeneza thamani binafsi ndani ya miezi 3 hadi 6, lakini pia kuhakikisha tunakufundisha namna ya kumanage fedha zako, kwa sababu watu wengi pia hawafanikiwi kwa sababu kile kidogo wanachokipata hawajui kimeenda wapi. Kinakotoka wanapajua, ila kilikoenda hawapajui.